Nikwambie tu ukweli, hata kama msemaji angesema utamu ni mechi sita bado zingeenea. Angesema kugawa utamu ni mechi sita zingeenea, tungefungwa mechi sita CAF Champions League na tukaitwa gawa utamu official, tukapewa na cheti. Kwa sababu gani? Kwenye lile kundi ambalo Simba tunashiriki, kila timu kwenye lile kundi linaloshiriki inaona Simba ndio mdhaifu. Kila timu pale inaona Simba ndio timu ya kupata alama tatu.
Stade Malien anaona Simba,
Stade Malien kapata tatu, Petro kapata tatu nyumbani kwetu kapata tatu.
Esperance naye
Kwa hapo wanajiandaa tena raundi ya pili wapate tatu tatu tena. Aya, ndio mipango yao.
Sio Simba ndo anajipanga kuchukua tatu.
Wale wakishachukua zile tatu tatu, alafu wakamalizane wao huko sasa wenyewe kwa wenyewe wakubwa huko. Tukubaliane, kadri mechi zinavyozidi kusonga Simba tunazidi kucheza vibaya. Hii mechi ya juzi dhidi ya Esperance tumekutana na Esperance mbovu vibaya mno,
Esperance aliisha.
Mbovu Esperance mbovu. Ile ndio ilikuwa nafasi ya sisi kuibuka. Cha ajabu tumecheza dakika 90. Sikumbuki kama Simba alipata kona, sikumbuki.
Walipata, nakumbuka.
Yaani mimi nimeangalia ile mechi sikumbuki, labda nilikuwa na pressure ya kufungwa. On target labda ile ya Kibudi ile alipigiwa, ndio hiyo hiyo.
Moja.
Dakika 90 hizo tunazungumzia, sio dakika mbili, dakika 90. Ina maana tayari pale safu ya ushambuliaji inashindwa kutengeneza nafasi. Hapo ndo tunamkumbuka Jean Charles Ahoua. Sasa Simba tulikuwa tunafungwa CAF Champions League. Timu inatengeneza nafasi, watu wanakosa magoli. Uongo kweli?
Sasa shida ya Simba ni nini?
Tayari mpishi hamna pale. Mpishi hamna Chama.
Huyu Clatous Chota Chama amerudi.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hata kwenye mapenzi demu ukiwa naye mkagombana mkaachana, akakaa labda mwaka mmoja nje, akirudi sio yule tena, kabadilika. Kwa hiyo usije ukahisi Chama yule anapiga magoli ya visigino nani kaikatia Simba tamaa Clatous Chota Chama ndio huyo aliyerudi. Haiwezekani.
Sio huyu.
So huyu kwa sababu falsafa ya Simba ishabadilika. Nakupa point mara mimi sibishane. Libasse Gueye anatembea
Hapo yule amemvulia kofia.
Kwa mbio? Libasse Gueye anakimbia. Hapa sasa niambie, ukiwa na winga anayetembea inabidi upate namba 10 anayetembea, upate namba 9 anayetembea, upate winga mwenzake anayetembea, ili akifika kule kwenye chaki akipiga vipasi imkute mtu.
Ndio.
Libasse Gueye alikuwa anakimbia anafika mbele, Chama yuko nyuma, aya Soa yuko nyuma, Mpanzu yuko nyuma, inabidi anasimama anasubiria wenzake waje. Kipindi anasubiria wenzake waje, hawa wapinzani washajipanga. Kwa tayari Libasse Gueye ashapishana na mpango wa timu. Aya. Kapishana kwa sababu yeye anatembea, timu haitaki kutembea. Huwezi kuwa na Chama amesimama namba 10 afu usema timu yako nataka itembee. Unajitekenya afu unacheka mwenyewe. Haki ya Mungu na hapa. Clatous Chota Chama anataka locomotive veint. Kachukua kaweka mali chini, kapiga pale, kaweka pale, kafungua nafasi, kaweka, kapiga penye, ndio mipira ya Chama. Lakini wewe unasajili mchezaji ambaye turbo anakimbizana na nani ba? Niambie. Anakimbizana na nani?
Lakini wao ndo wamezoea kariba ya mpira wa namna hiyo.
Wakukimbia Mpanzu msimu wa mwaka jana Mpanzu alileta mpira wa kasi Simba. Msimu huu Mpanzu kachoka. Nani anayekimbia tena pale nitajie? Nani unayemuona?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye. Haya, alikuwa anakimbia mwingine mpira wa kasi Joshua Budo Mutale. Thank you. Simuoni kikosini. Nani anakimbia? Kuna tetesi zinasema Joshua Budo Mutale, thank you. Haya, anayekimbia tena pale runners ni nani? Gueye. Gueye anakimbia na nani?
Ndio.
Hamna anayekimbia naye. Kwa hiyo atakuwa anaenda mbele, hamna watu anarudi nyuma. Basi.
Kwa hiyo kipi kiliangusha Simba?
Huyo Simba, ngoja nikwambie tu ukweli. Simba waga tunafeli sehemu moja tu, kwenye usajili.
Sasa.
Kwenye usajili, unavyosajili timu, sajili kwa matakwa ya timu. Yaani angalia viungo wako wanavyocheza, angalia mabeki wako wanavyocheza, alafu watu wa mbele wasajili wanaoendana nao. Umeelewa?
Ndio.
Kama unataka timu yako ikimbie, iwe runners, basi sajili runners watupu.
Tafuta namba 10 anatembea, tafuta namba 9 anatembea, tafuta mawinga wanaotembea. Yaani wao akigusa mpira baba ni hapa tu.
Mwendo.
Mwendo. Chama na miaka 30 na ngapi? 4 5.
Kafika huko.
Chama. Hey.
Mbona unasema 31?
31, nenda kaangalie transfer market umri wake. 4 5, anachezea hapo 34 35. Runners anaweza. Mchezaji wa miaka 35 hawezi kukimbia. Unamwona mfano, nakupa mfano kidogo. Shomari Kapombe ana miaka 34. Kapangiwa bwana mdogo Jacques Diarra miaka 19. Kamfanyaje yule mtoto? Kampima umri. Kampima umri. Twende. Imepigwa Simba tumeenda kushambulia. Mabeki wa sikiza, mabeki wakati wamepanda, kawaida ya mfumo, mabeki wakati wakipanda wa pembeni wanashuka. Shomari Kapombe kashuka kukava nafasi. Imepigwa. Papa wauni wamechukua mali, imepigwa mbele.
Imewekwa nyuma.
Imewekwa nyuma mabeki. Kapombe twende. Hiyo imeitwa Kapombe twende.
Inaitwaje ile?
Kapombe twende.
Inaitwaje?
Kapombe twende. Mtoto miaka 19 wakaanza kufukuzana. Oya, umri uliamua. Kapombe ulimi huu. Dogo anakata, anaingia ndani, malizana naye nje. Ukipewa umeme wa timu, piga tackling pale. Ukipewa penalti baridi, na mwacha enda kufunga. Unasemaje umri?